Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kikosi chake kimefanya jambo lililotarajiwa na mashabiki wengi wa soka kwa kuvunja mwiko wa kushinda mechi dhidi ya Mbao katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ameyazungumza hayo Februari 21 mwaka 2019 mara baada ya kurejea kutoka Mwanza, akisema miaka mitatu walioshindwa kuwafunga Mbao katika uwanja wao wa nyumbani sio tija bali ni kujitayarisha ndio kumewafanya kushinda mechi hiyo.
Basi mara tatu, mwaka tatu, miaka 3 sio mingi. Watu wanafanya makelele sana, miaka 3, miaka 3, miaka 3 ni nini? Miaka 3 sio miaka 1000 au 500 ya kusema kama Yanga awine nani. Wachezaji walitayarisha, tulitayarisha kazi vizuri, tulikuwa na program ya kwenda kubeba point 3. Tunarudia na point 3, ni ile tunafurahi. Na tuliona kama mechi haikukuwa mechi moja. Watu wanasema mechi nguvu, mechi nguvu. Mechi nguvu ni sababu mkichwa ya watu walikuwa wanasema kama Yanga winage hayawina hata siku moja kule. Ni ukaangalia mechi yenyewe, mimi sioni kama iko mechi nguvu. Mechi nguvu ni mechi yenyewe timu inatushambulia, wanakosa magoli, wanashambulia, wanashambulia. Ukaangalia mechi, Kabwili alikugusa mpira mara tatu. Ha? Kabwili alikuwa tranquille, alikuwa kimya, kugusa mpira mara mingi. Donc msione kwa mechi ilikuwa nguvu. Watu wanasema mechi nguvu. Mechi nguvu sababu gani? C'est peut-être mechi nguvu juu ya engagement physique nani, mais kuangalia mchezo mimi sikuona kama ilikuwa mechi nguvu.
Ulitumia psychologically kuwatengeneza wachezaji au kulikuwa ni mbinu ya uwanjani?
Hapana. Nani naliambia wachezaji mbele ya kuondoka kwa kwenda mazoezi ya siku ya kwanza tulifika Mwanza, naliambia wachezaji kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Nadhani kama hakuna kitu chochote kenye kinaweza kuwa tu asema Mungu aliandika hii timu ndio itakuwa nawapigaka tu kila mara. Nikawaambia wanioneshe ile message yenye Mungu aliwatumia ya kusema kama nani mbao watakuwa wanapiga Yanga kila mara. Kama hakuna ile message, mnajua kama tokea leo wachezaji ile mambo ilikuwa ni ya zamani. Hapa sasa ni mwaka mpya na mambo mpya. Tunapaswa rudia na pointi 3 hapa. Nikawaambia tena kama hakuna mtu anaweza kupanda basi hii, hakuna mtu anaweza kutoka mwi room sitting nani meeting room kama auende kuwina match hii.
Ndani ya miaka mitatu tangu Mbao ipande ligi kuu, Yanga haikuwahi kupata bao wala ushindi inapokutana na timu hiyo kutoka uwanja wa CCM Kirumba mpaka Februari 20 waliposhinda bao 2-1.